Akaihesabu 1, 2, 3 na sasa 4 madarakani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yapo mengi ameyafanya kwenye elimu. Mimi nakudokeza kidogo tu, mjiulize madarasa zaidi ya 48,000. Aha. Lakini kuna zile shule maalum 26 za wasichana nchi nzima. Bado hujasikia kuna Samia Scholarship na mambo mengine. Hakika Tanzania pia tumedhamiria kuzalisha wataalamu na si wasomi pekee katika ule mtaala mpya. Ni katika miaka hii minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kuzungumza mengi na wanafunzi hapa. Wewe ukiwa mkoani utakuwa unajiuliza siku zote, nataka kwenda Dar es Salaam, nataka kwenda Dar es Salaam, lakini hapa ndipo shule ya sekondari Dar es Salaam ilipo. Shule hii imebeba jina la huu mkoa mashuhuri kabisa katika masuala mazima ya biashara, na hapa tumezungukwa na maduka kama kila kitu, Kariakoo ipo pembeni hapo, kila kitu, tukitoka hapa mazaga mazaga kibao. Na sasa unataka kufahamu wanafunzi wanaelewa nini kuhusiana na miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nimefika hapa, wao watazungumza na watatueleza kinaga ubaga. Jina langu mimi ni Njoba Mwajibe, na hapa nimeambiwa sipokelewi hivi hivi. Hakika Dar es Salaam ndio jiji lenyewe. Nenda moja kwa moja kwa wanafunzi, si unajua namna hiyo. Lakini muonekano huu ni kama unanitisha, vijana wako smart, vijana wapo kakamavu namna fulani, sielewi ni jambo fulani. Sasa na mimi inabidi nifuate. Unafahamu ukienda kwa Warumi siku zote unaambia Warumi ukikuta wanavyofanya anayofanya walivyo, unatakiwa ni mkakamavu. Na nimefika hapa na utaratibu umekuwa ni tofauti sana. Nimekuta watu wamekakamaa namna fulani hivi, sasa na mimi natakiwa niwe smart. Utaratibu hapa upoje na kwa nini hivi yani?
Na sisi hapa utaratibu wetu ni kwamba kama kuna mgeni anakuja, mgeni ambaye ni mgeni wa heshima kama nyinyi hapa, tunakuwa na utaratibu wa kumvalisha skafu, ambayo skafu hii itakuwa inadhalisha heshima yetu na uzalendo wetu kwa taifa letu. Ndio utaratibu wetu hapa siku zote.
Heshima na uzalendo. Sasa wewe ndio wanakufahamu kama nani?
Na mimi naitwa Yohana Julius Nyilaga, ni kiongozi wa Scout Dar es Salaam Secondary.
Wewe ndio kiongozi mwenyewe yani. Una nyota ngapi?
Hapa na nyota mbili.
Una nyota mbili. Balaa tu pia.
Hatari sana.
Noma sana. Kwa hiyo nikifanya mchezo mitama ya hapa na pale.
Unaondoka umeloa matope.
Bwana we. Lakini kwa sababu tumekuja kuzungumzia mambo fulani hivi ya elimu na miaka minne ya Rais Samia Suluhu Hassan, na yeye ndo kama vile kuna masuala ya scout pia, unaelewa eh. Sasa kwa hiyo mimi natakiwa niweje ili niweze kukaribishwa sasa?
Sawa. Hapa cha kwanza hapa utasimama, tutakuvalisha skafu kwa heshima, na tukishakuvalisha skafu kwa heshima tutakukaribisha. Na utakapokaribisha hapo ukishaingia kule utakutana na vitu vingine.
Kwa hiyo niwe mpole yani. Basi mimi nakuwa mpole kama hivyo, nakwenda kusubiria utaratibu yani kama vile nanyolewa saluni fulani hivi, nakuwa na mtulivu namna hiyo kwenda kupokea heshima sasa. Aha.
Sawa, utaenda kuangalia gwaride letu fupi, utatulia. Scout mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Fuatalo mbele yenu ni gwaride maalum la kwenda kumvalisha mgeni huu skafu. Scout march. Hima. Atiz. Attention. Sawa. Sasa hapo inabidi usogee hapa kati. Ndio. Usawa kati. Macho mbele mita 100. Kwa mwendo wa taratibu tunaenda kumvalisha mgeni wetu skafu. Mbele tembea.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yenu ni scouts kutoka Dar es Salaam Secondary School. Tuko hapa kukuvisha scarf. Hii scarf inadhihirisha upendo, amani, ushirikiano na uzalendo. Hii hapa ndo scarf yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha katika meza kuu. Karibu.
Na hapo sasa unaweza ukaenda huko katika mikono salama na kuna ulinzi wa kutosha na utakuwa na amani kabisa.
Kama ilivyokuwa kibabe, umewasikiliza wanafunzi hawa, hakika imependeza sana, nimepokelea kwa heshima, na hapa heshima tutaendeleza vile vile. Miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Dar es Salaam Sekondari, hakika imekaa vyema. Hapa ulinzi na usalama ni wa kutosha. Tukasikilize hoja namna gani wanafunzi wao wamejipanga. Jina langu ni Njoba Mwajibe, Talanta, kipindi kilichopo hewani. Yeah. Na kama tulivyozungumza hapo awali, na ni kwamba hapa ndipo ambapo Lile jina la Dar es Salaam linakuwa linawekwa katika taaluma, wanaziishi na mwisho wa siku wanatoboa, si ndio wanafunzi? Makofi tafadhali katika hilo. Ikazungumza vizuri kabisa kipindi Talanta kilichopo hewani sasa ni katika shule ya sekondari Dar es Salaam. Hapa amefika kuweza kuzungumza yale ya mazuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa tabasamu kabisa. Mwalimu, mambo vipi?
Swali kabisa. Karibuni Dar es Salaam Sekondari.
Mpo bwana? Nashukuru sana, nimepokelewa kwa bashasha njonjo. Hakika shule hii nimeipenda bure.
Karibu sana. Naona umependezeshwa na scouter.
Bwana we, nikafika pale nikakutana na moto shuleni pale, yani shule ya sekondari Dar es Salaam, lakini nikakutana na moto ule kwanza una maana gani?
Moto wa shule, lenga mbali daima. Lenga mbali daima ni kuweka malengo ya hali ya juu, kwa kuwa wewe unaitekeleza malengo yale basi uweze kuyafikia. Ukiweka malengo ya chini utakuwa wa chini, lakini ukiweka malengo ya juu utakuwa wa juu. Na ile nyekundu kama ulivyoiona ni slogan, kauli mbiu nyingine ya shule ambayo inamsisitiza mwanafunzi katika level ya taaluma. For the best performance we start from grade C up to grade A. Tunaanzia ufaulu wa alama C mpaka ufaulu wa alama A. Ile inatuletea matokeo ya kidato cha chochote kile cha mtihani wa taifa kupata division 1 na division 2 pekee.
Mwalimu, unamaanisha?
Kabisa kabisa. Unaweza ukashuhudia ukauliza division 1 ziko ngapi hapa. Sisi miaka 4 ya Dr. Samia tunazidi kusonga mbele. Kama tulikuwa tuna division 1 100, sasa hivi wanakimbizia division 1 200.
Makofi tafadhali jamani. Yanaweza akazungumzwa mengi hakika na usiweze kupata majibu, lakini hapa wanafunzi hawa wakiwa wamejipanga kwa utuo kabisa kutueleza mwanzo mpaka mwisho. Kijiti na mwachia Mwalimu Mkoba aweze kuzungumza na wanafunzi mpaka baadaye baadaye, na kuachia jambo lako.
Asante sana Wajibe. Tunakwenda na kauli mbiu ya TBC, ukweli. Dar es Salaam Sekondari tupo vizuri, lakini leo hii TBC wametutembelea kwa ajili ya kusikia kutoka kwetu yale mazuri aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta mbalimbali. Na tutaanza na programu yetu kwa kuimba wimbo wa kizalendo, na tutaimba wimbo wa Afrika Mashariki, alafu tutakwenda na mdahalo.
Tuitike umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Makofi na vigeregere. Haya, tuchukue nafasi zetu tukae. Tunapokea sasa mikono. Mimi nitakuwa mwenyekiti, tutapokea mikono, tunakupa nafasi, unaendelea. Karibu.
Kwa jina langu naitwa Loveness Dickson Joseph, natokea katika shule ya Dar es Salaam Sekondari.
Siku ya leo nipo hapa mbele yenu kuwaambia mambo mbalimbali mazuri ambayo mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika miaka yake yote ya uongozi. Awali ya yote ningebezi katika sekta ya elimu ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alisaidia kuendeleza ile jambo ambalo linasema kwamba elimu bila malipo. Mpaka sasa tunaona kwamba wanafunzi tunasoma bila nini? Bila malipo yoyote. Na Rais Samia Suluhu Hassan anasimamia na kuimarisha wanafunzi wote wa shule za msingi na shule za sekondari kusoma bure bila kulipa ada yoyote. Vile vile tunaona ya kwamba serikali imeongeza bajeti katika elimu kwa ajili ya wanafunzi kupata vifaa mbalimbali kwa ajili ya kujifunzia. Vile vile Rais Samia Suluhu Hassan amesaidia sana kutoa ajira kwa walimu mbalimbali, wakiwemo walimu wa masomo ya science ambao walimu hao wanadili na yale masomo ya STEAM, nikimaanisha kwamba ni yale masomo ya science, teknolojia, uhandisi pamoja na hisabati. Vile vile Rais Samia Suluhu Hassan alitoa nafasi, alitoa kipaumbele kwa elimu ya pili kwa wale wanafunzi ambao walipata ujauzito wakiwa shuleni kwa sababu mbalimbali, na aliwapa fursa ya kurudi na kuendelea na shule. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Vile vile jambo lingine ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan ametusaidia sisi kama wanafunzi ni kwamba ameimarisha miundombinu mbalimbali ya shule. Kwa mfano, kuna baadhi ya madarasa na mabweni pamoja na maabara ambayo sisi kama wanafunzi huwa tunatumia kwa ajili ya kujifunzia na walimu hutumia kwa ajili ya kufundishia. Dr. Samia Suluhu Hassan amesaidia kufanyaje? Kuyajenga hayo madarasa na mabweni pamoja na maabara. Vile vile Dr. Rais Samia Suluhu Hassan amesaidia kuanzisha teknolojia katika elimu kwa ajili ya wanafunzi kujifunza. Tunaona ya kwamba katika form wa sasa hivi wamepewa ile fursa ya kutumia teknolojia ya kutumia kompyuta na internet katika kujifunzia mashuleni. Na vile vile Dr. Rais Samia Suluhu Hassan amesaidia kukuza na kuboresha elimu za juu na vyuo vikuu katika ufundi mbalimbali. Hii inawasaidia vijana kupata fursa mbalimbali, fursa mojawapo ni fursa za ajira. Tunamshukuru sana Dr. Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu sisi kama watoto wa Kiafrika anatuwezesha kupata elimu bora na katika mazingira sahihi. Asanteni sana.
Jina langu ni Ikram Wahid Nasor, natokea kidato cha nne, ni kaka mkuu msaidizi wa shule bora sekondari, shule ambayo mpaka sasa imefanikisha kupata division 1 100 na kuna mpango wa kuongeza zaidi ya hizo, na kwa uthibitisho miongoni mwa mitihani ambayo kidato cha nne wamefanya na division 1 zaidi ya 160. Pia ni makofi kwa Dar es Salaam Sekondari. Ningependa kujazia katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hajafanya machache katika sekta ya elimu, amefanya mengi makubwa ambayo yametunufaisha. Ukianzia katika kujenga miundombinu katika mashule ambayo alianza katika pesa iliyopatikana katika shirika la IMF ya Uviko 19, katika miongoni mwa pesa ile nyingine ilitumika katika kujenga miundombinu mbalimbali katika masuala ya elimu. Pia Mama Samia, kuna kitu kinaitwa Mama Samia Scholarship, ufadhili wa Mama Samia, ambayo ni programu ilianzishwa kuwasaidia, kuwapongeza au kuwapa ufadhili wanafunzi wanaofanya vizuri katika shule za sekondari, ambao programu hii imeanza kwa 100% mwaka 2022. Kwa hiyo hiyo imesaidia kuongeza chachu katika masuala ya masomo na elimu kwa wanafunzi. Hiyo imerahisisha katika masuala ya elimu kwa Tanzania kwa wanafunzi wengi kuingia, na tunaona ongezeko la wanafunzi wahitimu wa kidato cha nne kutokea 200,000 mpaka 800,000, ambao ni ongezeko sawasawa Na wanafunzi 600,000 kuongezeka katika kusoma. Hivi sasa mpaka sasa hivi tunaona Watanzania wana macho juu ya elimu, tofauti na mwanzo kwamba watu wanasema kwamba elimu unaenda kupoteza, lakini kwa sasa elimu ni kitu ambacho kipo katika level ya juu sana, na haya yote Mama Samia ndio aliyafanikisha. Apigiwe makofi kwanza. Pia Mama Samia amepitisha mswada wa kwenye masuala ya elimu ya ujuzi kwamba wanafunzi wasisome nadharia tu, na sisi wenyewe kama Dar es Salaam Sekondari hapa kuna wanafunzi, kuna darasa linaloitwa amali ambao wanajifunza madarasa ya ni darasa ya ufundi, wanajifunza masuala mbalimbali. Hii huwawezesha hata baada ya hapo kuweza kujiajiri wenyewe katika shughuli mbalimbali. Kweli si kweli? Asanteni sana kwa leo, anatosha, lakini ningesema nimwongelee Mama Samia katika swala la elimu na hisi sitomaliza kwa sababu amefanya mengi sana. Asanteni sana.
Nani miongoni mwenu anaweza akaja kueleza mazuri aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan?
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo hapa kuelezea mchango wa Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu. Tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani Machi 19, 2021, serikali ilipanga kujenga shule 1026 ambazo kati ya hizo 26 zilikuwa za bweni zenye uwezo wa kupokea wanafunzi 1000 hadi 1500 ambazo zilijengwa katika kila mkoa kwa awamu tatu. Elimu bora kwa wasichana. Mama Samia ametoa fursa sawa kwa elimu ya wasichana ili kuhakikisha wasichana wote wanapata elimu bora, na pia Mama Samia ameanzisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2023 ili kuhakikisha elimu bora kwa wote. Makofi kwake kwanza. Tumpe pongezi kubwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanya juhudi kubwa katika kuboresha sekta ya elimu. Pia Mama Samia Suluhu Hassan ametoa mchango mkubwa katika sekta ya elimu kwa kuwezesha vijana kupata elimu ya stadi za maisha na kujiwezesha kujiajiri. Mama Samia huyo huyo ameanzisha mitaala mipya kulingana na elimu ya sasa. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ameboresha elimu kwa kupitia ujenzi wa shule mpya, uboreshaji wa mitaala na pamoja kutoa elimu na fursa sawa kwa wote wavulana na wasichana. Asanteni.
Huyu ni shuhuda wa mtaala mpya wa elimu amali. Ameeleza vizuri sana. Mpigieni makofi Samia. Ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza.
Niko hapa kuongelea mchango wa Mama Samia katika miaka yake minne aliongoza nchi yetu ya Tanzania. Nikianza na sekta ya michezo. Katika sekta ya michezo, Mama Samia ameongeza hamasa kubwa sana. Kwa mfano, ameweka hela katika timu zetu hapa nchini Tanzania ambazo zinawakilisha nchi yetu katika kombe la shirikisho, kwa sababu kuacha kombe la mabingwa tayari timu yetu moja imeshashushwa, imebaki katika kombe la shirikisho. Katika hatua ya awali Mama Samia ameweka kwamba goli moja ina thamani ya shilingi milioni 5, na katika hatua ya makundi goli moja ina thamani ya shilingi milioni 10, na robo fainali goli moja ina thamani ya shilingi milioni 15. Hapo ndo maana Samia katika sekta ya michezo hakika ameongeza hamasa kubwa, na ukiona sasa hivi timu zetu zinazidi kufanya vizuri ili wewe kujipatia hizo hela. Hakika hiyo ni chachu mojawapo Mama Samia ambayo ameongeza katika sekta ya michezo. Na sasa katika shule zetu hizi tayari vifaa vya michezo vimeanza kusambazwa. Angalia hata shule zetu zina vifaa vingi vya michezo, hivyo sekta ya michezo na pia imekuwa inathaminiwa katika shule zetu hizi. Kija kuangalia katika sekta ya afya, sekta ya afya Mama Samia amefanya mengi makubwa sana. Ukizingatia sekta ya afya kwa na changamoto nyingi, unakuta labda wagonjwa hapo hapa, lakini unakuta hospitali, tuseme hospitali inapatikana Kigamboni. Kwa hiyo ilikuwa inaashiria kwamba kulikuwa na shida sana katika sekta ya afya. Hivyo vituo vya afya vimejengwa karibu sana, kwa hiyo kila mwanakijiji na mwananchi ana uwezo wa kupata huduma ya afya kutoka karibu na eneo lake. Tofauti kwamba ilikuwa inakuta labda mama mjamzito amepatwa labda na uchungu, tuseme labda yeye yuko hapa lakini hospitali unasema hivyo Kigamboni. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mama huyo kupoteza maisha.
Lakini kwa sasa imesaidia kuokoa maisha ya watu wengi na huduma zimekuwa zipo kwa uhakika kabisa. Nao ndio mchango wake Mama Samia. Asante sana.
Dada mkuu jamani, yuko tayari? Karibu dada mkuu, pokea mic tudadavulie.
Kwa kweli Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mengi kwenye nchi yetu. Leo tu niseme amegusia kwenye vitengo vingi, kuna elimu, miundombinu. Sasa hivi nikianza kwenye elimu, tunaona kwamba amefanya jitihada kuongeza ufanisi katika elimu. Sasa hivi kuna taasisi ya SEQUIP, hii hapo inasaidia kuwapa ujuzi walimu kwamba wakija mashuleni kwetu kuna kile ambacho wanakuja kutupa sisi kama wanafunzi, wanakuwa wamefundishwa vizuri, wamepewa njia mbalimbali na namna za kufundisha wanafunzi ili kuboresha ufaulu. Hata ukiangalia tangia alipoanza awamu yake mwaka 2021 mpaka sasa tunaona ufaulu umepanda, ikiwemo pamoja na shule yetu, shule ya Dar es Salaam Sekondari. Tulianza na Division 1 ambazo hazifiki 100, lakini mpaka mwaka jana 2024 1 zinapita 100. Ni kwa sababu walimu wetu wameongezewa ujuzi zaidi na jinsi ya kuongeza ufanisi mashuleni. Lakini sio hivyo tu, tunaona kwenye miundombinu ya usafirishaji sasa hivi kwa kweli Watanzania tunafurahi, yani tunachekelea. Sio kama zamani ikifika wakati unataka utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine unaanza kujifikiria. Sasa hivi barabara zimeguswa, karibia kila sehemu kuna ujenzi unaendelea. Hii ni dalili nzuri ya kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kwa ajili ya Watanzania kusababisha maendeleo yetu. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi mashuleni kwetu kuna lishe. Sio kama zamani mwanafunzi anaweza kaa anasoma ndio, lakini anawaza kuhusu lishe. Sasa hivi hilo tatizo alipo tena, walimu wanasimamia vizuri, lakini kutokana na sera nzuri iliyopo nchini kwetu. Lakini sio hivyo tu, kwa sasa wanawake tumetoka kwa jenga kubwa kwamba msichana shuleni alikuwa akipata ujauzito alikuwa hawezi tena kuendelea na elimu, lakini kwa sasa wasichana wanaweza kupambania ndoto zao. Hii imesababisha kwamba sasa hivi ndoto za wasichana hazifi tena. Na hii hapa tukimwangalia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inatupa motisha kwamba tunaweza kufanya vizuri na tukatumikia idara yoyote na kusababisha maendeleo makubwa kwenye nchi yetu. Lakini sio hivyo pia kwenye swala la teknolojia, tehama na hisabati kuna maendeleo makubwa. Tukilinganisha miaka ya nyuma, tukiangalia wanaofanya vizuri kwenye masomo ilikuwa ni watoto wa jinsia me, lakini sasa hivi watoto wa kike wanafanya vizuri. Ni kutana ya kwamba Mama Samia ametuangalia na kutuona kwamba wasichana tunafaa na tunaweza kufanya vizuri kusababisha maendeleo makubwa. Asante kwa kweli, anastahili makofi, lakini zaidi ya hapo wanafunzi sasa hivi yaani idadi ya wanafunzi kuwepo mashuleni imeongezeka. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeboreshwa mashuleni vinawavutia wanafunzi kuliko kukaa nyumbani. Ni bora aje shuleni apate elimu, na hii ni pamoja na miundombinu mizuri, kuna walimu wazuri ambao wanahudhuria vipindi na kuna ufuatiliaji mzuri. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi shule yetu inapendeza, wanafunzi tunapata mahitaji kama madawati, viti, meza, hatukai tena chini wala kusomea chini ya miti. Kwa kweli yako mengi ambayo naweza kuelezea, lakini ni haya machache ambayo naweza kuelezea kwa sasa hivi, kuonyesha kwamba tumeona tunathamini kile ambacho rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya. Asanteni sana.
Kaka mkuu naye anasema haiwezekani dada mkuu aongee, yeye asiongee. Vita visivyoumiza. Karibu.
Nipo mbele yenu kwa ajili ya kusema mambo machache ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amepata kufanya katika awamu yake ya sita ambayo ni mambo ya maendeleo. Kwanza kabisa ningependa kugusia sekta ya nishati. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amependekeza na ameelekeza kwamba nchi ya Tanzania, Watanzania wote wanatakiwa watumie nishati safi kwa kuweka mipango wezeshi kwa ajili ya nchi ya Tanzania kutumia nishati safi. Kwa mfano, mitungi ya gesi imeachiliwa kwa wingi sana kwa ajili ya Watanzania kuweza kutumia nishati safi, kuepukana na ile nishati ya ukataji wa nishati ya utumiaji wa mkaa ambao inapelekea athari za mabadiliko ya nchi kutokana na ukataji wa miti.
Pia amegusia kwenye swala la nishati kwenye upatikanaji wa umeme. Ukiangalia ndani ya awamu ya sita maendeleo ambayo yametokea katika nishati ya umeme ni makubwa sana, na ndio maana tumeweza kushuhudia kwa kipindi kilichopita ameweza mradi wa uzalishaji umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji wameweza kufungulia vinu ambavyo vinaweza kuzalisha umeme mwingi kwa kiasi kikubwa ambao unaweza kutosha nchi nzima na hata pia kuweza kuuza kwa nchi jirani. Asanteni, anatosha kwa siku ya leo.
Leo hii nimekuja mbele yenu kuelezea mambo makubwa ambayo Mama Dkt. Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika sekta ya utalii. Katika sekta ya utalii, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana. Moja ya mambo hayo ni alianzisha filamu ya The Royal Tour ambayo imesaidia kuvutia watalii kutoka nchi mbalimbali, ambapo watalii hao walivyokuja Tanzania walikuja katika kutembelea vivutio vya Tanzania, ambapo walikuja Ngorongoro, Mikumi na sehemu kadha wa kadha katika nchi yetu ya Tanzania. Pia katika sekta ya utalii imechangia sana katika pato la taifa, ambapo watalii kutoka sehemu mbalimbali walikuja na pesa za aina tofauti tofauti, ambazo fedha hizo zina thamani tofauti tofauti ambazo imesaidia katika kuongeza pato la taifa. Asanteni.
Mchango wa Mama Samia katika usafirishaji. Mama Samia ametengeneza barabara katika miji mbalimbali na hata vijijini. Na nataka kusema kuhusu sekta ya afya. Katika sekta ya afya, Mama Samia kujenga zahanati mbalimbali vijijini. Zahanati hizo kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa wananchi.
Asanteni sana kwa washiriki wote. Hakika mmeonyesha umahiri wenu wa kufuatilia vyombo vya habari na maendeleo ya nchi yenu. Huu ndio tunaita uzalendo. Mzalendo ni yule anayependa nchi yake na kuitumikia. Hakika nasi kama walimu tunajivunia kuwa na wanafunzi ambao wanaipenda nchi yao. Tunaamini wanafunzi mtaendelea kuitumikia nchi yenu na kuiletea maendeleo endelevu.
Mambo.
Poa.
Tuna apply nini?
Physics.
Aya, simama sasa. Simama tu apply physics hapa. Tuna apply nini?
Physics.
Unyama eh? Si unyama eh? Aya, what is physics?
Physics is a branch of science that deal with the relationship of matter.
Tumsaidie, si ndio? Tuna apply nini?
Physics.
Aya, simama. Njoo. Unaonekana uko vizuri. Au nibadilishe swali? Hilo hilo. Haya, twende.
Physics is a branch of science that deals with the study of matter in relation to energy.
Matter in relation to energy. Akiwa na maana gani?
Physics deals with the study of matter, and also in the matter we are studying the relationship between matter and energy.
Tupige makofi jamani. Tuna apply nini? What is matter?
Matter is anything that has got weight and occupies space.
Inakuwaje hiyo? Rudia.
Is anything that has got weight and occupies space. For example, use a matter.
For example, what?
Desk. Anything that has got weight.
Chochote kile kinachokuwa na uzito kinakuwa matter. Sasa alisema relation to energy. Naweza kanisaidia kudefine energy ni nini? Safi sana. Tuna apply nini? Tuna apply nini?
Physics.
Haya, energy ni nini?
Energy is the ability to do work.
Energy is what?
Ability to do work.
Yuko sawa? Makofi kwa kelele. Hakika hapa Nimeamini ile C kwenda juu tunaiweza, si ndio eh? Aha, tuna apply nini? Bado tupo hapo hapo kwenye physics. Hivi kuna kitu kwenye physics, kuna kitu kinaitwa acceleration, si ndio? Ni nini hiyo? Acceleration, acceleration. Aha, naangalia yule pale, huyo hapo, huyo hapo. Huyo aliyeinama huyo huyo. Safi kabisa. Makofi tafadhali kwake yeye. Yeah.
Tuna apply nini? Acceleration due to gravity ni kitendo ambacho kinatuwezesha kutambua gravity. In Swahili we can say that ni tungamo. Kwa hiyo acceleration inasaidia kutambua tungamo wa vitu mbalimbali katika mazingira yanayotuzunguka. Asanteni.
Tuna apply nini? Tuna apply nini? Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Haya, simama hapa. Jina lako ni nani?
Kwa jina langu naitwa Thuraya Ibrahim Haku.
Ule mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unaitwaje?
Digestive system.
Sasa digestion system, kwa ukiambiwa define digestion system, una define vipi?
Digestive system is start from mouth to stomach. Digestive system is the breakdown of food whereby it releases energy.
Imenyoka hiyo, wanabiolojia wenzangu? Imenyoka. Haya, mwingine atusaidie. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, digestion. Nani atusaidie? Safi kabisa. Alafu njoo hapa, njoo. Huyu hapa kwanza, ngoja aje huyu. Njoo. Alafu huyu bonge huyu anaonekana digestion yake iko vizuri kabisa. Si ndio eh? Safi kabisa. Haya, karibu hapa. Haya.
And when we talk about digestive system, we say this is the system which deals with breaking down of food particles into smaller particles that the body can use. And the digestive system starts to run from the mouth until to the anus. We have various parts of the digestive system, which are the mouth, esophagus, stomach, liver, the gallbladder, the small intestine, the large intestine, the rectum, and anus. Thank you.
Tulia hapo hapo. Sasa mtu yuko kule Nachingwea na Njilinji, yupo Sangangongela Chaitogwa kitafunwa pera. Ukiulizwa umtafsirie kwa Kiswahili unamwelezaje?
Okay. Digestive system kwa Kiswahili ni mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tunasema huu ni mfumo ambao unafanya kazi ya kumega au kuvunjavunja chakula katika vipande vidogo vidogo ambavyo vinaweza kutumiwa na seli za mwili wetu. Digestive system inaanzia katika sehemu ya mdomo mpaka sehemu ya mwisho. Wote tunaijua. Na katika tuna viungo mbalimbali vinavyopatikana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula huu, ambao tuna mdomo ni cha kwanza, tuna koo ambao kwa Kiingereza ndio esophagus, tuna stomach ambao kwa Kiswahili ni tumbo, tuna gallbladder ambao ni nyongo, tuna liver ambao ni ini, tuna duodenum ambao tunasema ni tumbo dogo, inakuwa kama mrija hivi.
Safi, Tumbo.
Alafu tuna small intestine ni utumbo mdogo, tuna large intestine ni utumbo mpana, tuna rectum, alafu tuna anus ambacho mnakijua wote, si ndio?
Makofi tafadhali kwa mwanasayansi wetu. Si tumejifunza eh? Si tumejifunza eh? Tuna apply nini? Tuna apply nini? Kama ni biolojia, kama ni biolojia. Hivi mtu akiuliza mfumo wa upumuaji, mfumo wa upumuaji unaitwaje sasa hapa kwa Kiingereza? Chap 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 chap, chap. Mfumo tuna apply nini? Biology, maana biolojia huyu hapa safi kabisa. Niambie.
Mfumo wa upumuaji unaitwa respiratory system. Respiratory is the system
Which deals with breathing in and out air, which is oxygen.
Makofi tafadhali kwake. Safi. Tuna apply nini? Ah, biology tumetosha, twende kwingine. Tuna apply nini? Chemistry. Nitajie. Nitajie. Simama pale dada, wewe hapo eh. Mambo.
Po.
Tuna apply nini? Jifunike hivi, tunajifunza. Wala sikuulizi swali gumu. Unapafahamu maabara?
Yes.
Nitajie kemiko tano zinazotumika maabara.
Hmm? Okay. Mimi nakaa chini. Nitajie
Mshikilieni tu asidondoke. Safi sana, ha?
Chemical
Kemikali tano zinazotumika maabara.
acid chemical.
Sasa hivi acid chemical tunajifunza nini? Ndio mama kule Ikulu anakuangalia umefanya hivi acid chemical kweli. Tuna apply nini? Tumpigie makofi tafadhali jamani. Safi kabisa. Haya, twende vizuri sasa. Aha.
Sulfide acid. Edic.
Haya basi, mpe pembeni yako akusaidie. Safi, makofi tafadhali kwa wanaosimama sasa hivi. Tuna apply nini? Chemistry. Simama. Nitajie kemikali tatu zinazotumika maabara. Kemikali ya kwanza.
Hydrochloric acid, iodine,
Aha, ya pili, ya tatu,
sulfuric acid,
sulfuric acid, si ndio? Itaje vizuri.
Sulfuric acid.
Makofi tafadhali kwake. Kuna kifaa kinachotumika ku make heat au kuchoma pale maabara. Kinaitwaje? Kinaitwaje? Simama hapa. Safi. Iko kifaa kinaitwaje?
Bunsen burner.
What is Bunsen burner?
Is a source of heating in the laboratory.
Subirieni jamani, atoe majibu mkaka wa watu. Haya. What is Bunsen burner?
Is a source of heat in laboratory.
Is source of heat in the laboratory. Yupo sahihi? Yuko sahihi? Makofi tafadhali kwake. Sasa tunatoka kwenye sayansi tunaenda kwenye historia. Sema historia. Sema historia.
Historia.
Haya, tumesema tuna apply nini sasa hivi?
History.
History, eh? Hivi mtu akikuuliza, haya, hebu niambie, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Tanzania ikupata uhuru.
Unasemaje?
Tanzania ikupata uhuru.
Ni nini kilipata uhuru?
Tanganyika.
Ilipata uhuru mwaka gani?
1961.
Tarehe ngapi?
Tarehe 9 Disemba.
Mwaka gani?
1961.
Rais wa kwanza wa Tanganyika alikuwa ni nani?
Mwalimu Julius Kambarage.
Rais wa kwanza wa Tanganyika alikuwa nani?
Tanganyika hakukuwa kuna rais, kulikuwa kuna waziri. Kulikuwa kuna waziri mkuu.
Mbona sasa unaongelea huko ni mkono? Umechoka?
Tanganyika hakukuwa kuna rais, kulikuwa kuna waziri.
Waziri gani?
Waziri mkuu.
Ambao alikuwa ni nani?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mpigie makofi tafadhali. Waziri mkuu wa Tanzania anachaguliwa na nani? Ehe, simama. Nani? Waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachaguliwa na nani? Patie maiki yule pale.
Waziri mkuu
Wa Tanzania hachaguliwi, anateuliwa na rais na kuthibitishwa na Bunge.
Kwanza tumpige kofi. Ila yani kuna namna ukijibu unakuwa umejibu sahihi. Waziri
Waziri Mkuu wa Tanzania hachaguliwi, anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuthibitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kweli, lakini bado
Waziri Mkuu huchaguliwa miongoni mwa wabunge ambapo huteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuthibitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa baki hapo hapo, tunaenda vizuri. Mimi kwanza wapigeni makofi, wamejibu vizuri. Nimeuliza waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachaguliwa na nani? Majibu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza anachaguliwa na wananchi kama mbunge wa jimbo lake husika, si ndio? Uongo kweli? Yes, akishachaguliwa kama mbunge ndio anakwenda bungeni kama mbunge, si ndio? Anateuliwa na nani? Na rais. Baada ya kuteuliwa na rais anathibitishwa na nini? Haya, nijibu hivyo sasa.
Waziri Mkuu huchaguliwa na wananchi kama mbunge na anaenda bungeni na uteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uthibitishwa na hilo hilo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kura za ndio.
Makofi tafadhali kwake. Swali la mwisho, tuna apply nini? Si physics hiyo, physics, si ndio? Mambo ya kudondoka dondoka, sio nini, gravitational force na nini, si ndio physics hiyo? Tuna apply nini? Tuna apply nini? Nimeshika mpira mkono kushoto, sema mkono kushoto, mkono kushoto, mkono kushoto. Nikashika grass, mkono kulia, mkono kulia, mkono kulia,
Mkono wa kulia, mkono wa kulia, mkono wa kulia.
Kwa bali unaona mpira ukadondoka, ukadondoka mara tatu, ntende ntende. Je, grass mbaki vipande vingapi? Yaani hivyo hivyo ndio tam, ukadondoka mara tatu mpira ule ten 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 ten. Grass itakuwa imebaki vipande vingapi? Twende haraka haraka, tuna apply nini? Physics. Grass imebaki vipande vingapi? Simama juu.
Ridhwan Juma.
Ridhiwani huyu huyu Ridhiwani kabisa.
Ndio.
Grass imebaki vipande vingapi?
Glasi haijavunjika.
Ah, una uhakika?
Na hakika.
Kwa nini?
Kwa sababu uliodondoka ni mpira.
Ah, huyu mtoto anatupanga bana. Kweli?
Ndio.
Kwamba ilikuwaje?
Uliodondoka ni mpira, glasi ibaki mkononi.
Yaani ukadunda mara tatu tan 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 mpira, alafu grass imebaki vipande vingapi grass?
Glasi haijabaki vipande, haijavunjika.
Makofi tafadhali kwake. Na mtazamaji wa TBC, imekuwa vyema, imekuwa ni tajamala, imekuwa ni jambo la furaha kweli kweli, tena furaha furifuri kuwepo hapa katika shule ya sekondari Dar es Salaam. Wanafunzi hawa wenye bashasha, tabasamu la kutosha, hakika wamejawa vipawa, uwezo wa kujibu maswali na uwezo wa kujaribu. Wao wanasema tuna apply nini? Ubora ni wa namna hiyo, sauti za kushiba kabisa, talanta. Kipindi kilichopo hewani sasa ni katika mafunzo kwa vitendo.
Leo tunaenda kueleza jinsi yai, yani tunaenda kufanya majaribio kwa namna gani yai inaweza kukaa ndani ya maji na ndani ya muda mfupi inaweza ikaelea. Title yetu sisi ni kwamba kwa namna gani yai inaweza likaelea, si ndio? Kama tunavyoona hapa tuna mayai mangapi? Mawili. Hili yote ni yai lenye gramu moja, sawa, lenye uzito mmoja kama unavyoona. Tunatia yai la kwanza hapa, si ndio? Na la pili hapa. Tuna bika mbili, si ndio? Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kutia maji katika sehemu zote mbili, sawa?
Mara ya kwanza maji yalivyokuwa hayana chumvi, yai lilizama, lakini tulipoongeza chumvi kwenye maji, yai linaelea. Ni kwa sababu ya law of flotation. Na kwenye law of flotation kwa Kiswahili tunaweza kusema kwamba ni kanuni ya kuelea kwa kitu. Kwenye kanuni ya kuelea kwa kitu ina kani mbili, kani ya uelezi na kani ya mvutano. Mara ya kwanza maji ambayo yalikuwa hayana chumvi, kani yake ya uelezi ilikuwa ni ndogo, ambayo inasababisha yai lizame. Lakini tulivyoongeza chumvi, tukaongeza density ambayo ikapelekea maji yawe yana density kubwa mpaka yai likaelea.
Lakini ukiangalia hizi bika mbili ni tofauti, hii ni ndogo na hii ni kubwa, si ndio? Kwa hiyo hata nilivyoweka chumvi, maana yake hii siku consider, sawa? Watu wengi wameuliza maswali huko, lakini hii siku consider kwa sababu gani? Tofauti yake ni kuwa bika hii ilikuwa ni kubwa kuzidi hii nyingine, si ndio? Ndio maana nikaongeza chumvi huku ili mradi nilete usawa kwamba hii bika tuassume kwamba ilikuwa ina maji bila chumvi, na kitendo hiko inafanya tuwe na conclusion kwamba maji yakiwa na chumvi yanatengeneza density, yani inatengeneza density ya maji kuwa kubwa, ambacho inapelekea any object, sawa, when it been displaced in the fluid, sawa, inaweza ika experience upward ambayo itatupelekea kitu kinini fanye nini kielee.
Nimekuja hapa mbele kuwaonesha mchezo wa karata. Nachukua karata 10. Ndio. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Namhitaji mgeni rasmi.
Nichague karata yoyote.
Yoyote ile.
Siwezi kupotea. Siwezi kupotea, sio mazingaombwe.
Hauwezi.
Yoyote.
Yoyote ile. Waoneshe watu. Mimi sioni lakini.
Mmeiona? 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 Ah, mmeiona lakini? Mmeiona? Kwa hiyo nikae pembeni.
Niwekee hapa.
Okay.
Tunachanga. Nichanga mara ngapi?
Mara 7.
Mara 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naziangalia na ndo namuonesha hapa kama karata yake ipi. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Sasa katika hizi karata nimegundua karata yake ni hapa.
Makofi kwa Faisal. Asante sana Faisal. Naam. Haya, ndugu mgeni rasmi, karata iliyochagua ndio hiyo. Jamani, karata iliyochaguliwa ndio hiyo.
Mkuu, umesema karata nikoje? Unatumia dawa gani?
Ni hesabu tu hizo.
Leo tunaenda kugundua jinsi ya kushika moto kwenye mkono ambayo tutaifanya sasa hivi.
Hapo wanapiga dua ya Kiarabu.
Leo anakuja kuwapa zawadi kutoka kwenye yai. Nipe mayai.
Like, yeah.
Asante. Mwingine
Shika. Hii sana amefanya nini hapo?
nikuulize wewe. Haya. Nasema alitoa, mnasema toa. Poa. Alitoa. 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 Shikie mtumishi. Bado sauti hazitoshi. Alitoa. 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 Sema asante. Waonyeshe, onyeshe. Sema asante. Hii zawadi ya mwisho anampa mgeni rasmi. Alitoa. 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 Sema asante. Haya. Asanteni.
Tukio linalofuata tunageuza karatasi kuwa hela. Mtumishi, leta karatasi hizo.
Hapana, hizo tumezistukia hizo. Toeni karatasi nyinyi watazamaji. Chaneni karatasi mwape hao. Kunguta bahasha unaambiwa, kunguta bahasha. Fungua ndani tuonyeshe ndani. Fungua ndani tuonyeshe. Hamna kitu eh? Wamehakikisha. Haya. Wanachana karatasi vipande vipande na nyingine hiyo hapo. Tena imeandikwa maandishi. Haya. Wape wenyewe waingize hizo karatasi ndani. Wape wenyewe waingize. We. Aha. Ah. Wape wenyewe waingize karatasi. Haya, waingize karatasi. Haya, waingize karatasi. Haya. Mpe maiki waendelee na mambo yake. Mshikilie aongee.
Benki iko wapi? Upande gani?
Huku.
Wakala.
Nyuma. Mbele yako hapo.
Hela toka. Hela toka. Hela toka. Hela toka. Hela toka.
Ewa.
Hela toka. Hela toka. Hela toka. Hela toka. Hela toka. Hela toka. Asanteni.
Mtazamaji wa TBC na kipindi bora kabisa cha Talanta, hakika imekuwa vyema kabisa kuwepo hapa katika shule ya sekondari ya Dar es Salaam. Hapa hakika imekuwa ni tofauti sana. Umeviona vimbwanga, umeona mazingaombwe, umeona na vitu vingine kede kede, mafunzo kwa vitendo, watoto wanajenga hoja zaidi. Walikuwa wakizungumzia miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, na umesikiliza wao pia wakiwa wanafahamu kwa utuo kabisa yapi yamefanyika kwa manufaa makubwa ya taifa letu, uchumi, diplomasia, afya, elimu, kote huko wamegusa, bila kusahau sekta zingine zote mbalimbali ambazo zinagusa maisha ya wananchi. Hapa tunatengeneza wataalamu, na kama unavyonitazama kwa wakati huu, pembeni yangu nikiwa na masauti, yani wamevimba namna fulani. Leo nilipewa hadhi fulani hivi ya mgeni rasmi, hakika na mimi nakwenda kukabidhi kijiti hiki kule studio kuendelea na utaratibu wa vipindi vingine. Jina langu ni Njoba Mwejibe, kwa niaba ya wote walioshiriki kuhakikisha kipindi hiki kinakujia hewani, mpaka kwa mara nyingine, chao. TBC
Ukweli na uhakika.
tuna apply
Physics.
Tuna apply
Physics.
Kama tunavyo apply physics, basi mafundi mitambo ya kwenu hii hapa.